Wamekamatwa na wakapotea ni marafiki zangu wa dhati. Mmoja kama Ochieng Alam, Frederick Onjiro, Odhiambo, Collins Otieno, na huyu mwingine ambaye tumempata juzi, Lichuma, na kuna mwingine pia huyu anaitwa Michael Ngige. Julius Kamau pia alikuwa amekamatwa lakini akaachiliwa. Hawa ni watu ambao tumetembea kwa hii safari ya wanaharakati kwa miaka zaidi ya 4 sasa, na wengi wao tulifanya hata ile maandamano ya Ebola pamoja, hawa sita, na tukafanya presa June 24th kabla tu ya hiyo maandamano ya June 25th. Okay, wacha nirudie. Kabla ya huo msafara ambao tulifanya June 25th, nakumbushwa sio maandamano, ulikuwa msafara wa amani. Kabla huo msafara tulikuwa tumefanya presa, tukasema sisi kama vijana tunajitolea kuwakumbuka wenzetu ambao tuliwapoteza mwaka wa 2024. Na kwa sababu tumeona mara nyingi polisi wakitumia nguvu kupita kiasi, sisi tumejipanga kama vijana na body cameras na drones za kuangalia wahalifu na pia polisi ambao watatumia nguvu kupita kiasi. Hawa vijana wetu ambao walikamatwa na wakakosa kupelekwa kwa police station, wakazungushwa Nairobi wakipigwa na kudhulumiwa kinyama, walikuwa wanaulizwa ziko wapi hizo body cameras? Ziko wapi hizo drone mlisema mko nazo?
Umesema hawa Ochieng, Alamu, Lichuma, Ngige na Kamau ni marafiki zako.
Wote hadi Onjiro.
Wanazungumza nawe baada ya kupatikana, wanakuambia kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa kwa mno ni zile kamera.
Yes. Naam. Na wanaulizwa nani huyo anawapea fedha za kufanya maandamano ama misafara? Nani anawanunulia t-shirts? Nani anatengeneza placards? Nani anawapea pesa ya kukuja town? Ni kama kuulizwa who is your godfather? Wakisahau kwamba vijana wenyewe wanamotisha ya kutoa hela zao, kujitengenezea placards, t-shirts, kununua firimbi, kununua mask na kukuja kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha mwaka wa 2024. Na pia si ati hizi vitu ni za gharama ya juu. Kununua t-shirt na kuchapisha ni shilingi 500.
Na unaweza kusema kwamba vijana hawana ufadhili wa mtu yeyote mkubwa, labda mahali serikalini, haswa mrengo ambao ni wa activism kama huo wenu.
Kwa huu mrengo wa wanaharakati, mimi sijaona mtu analipa watu waende kuandamana. Labda mtu ajitolee aseme, mimi kama kijana mwenzenu, kwa kipato changu na uwezo wangu mdogo, nitawatafutia t-shirt 10 ama 5 ama 2. Mimi nitatafuta maji, mimi nitatafuta mask, mimi nitatafuta firimbi, mimi nitatafuta bendera. Hizi vitu ni za bei nafuu. Kama firimbi, ukiwa na 500 uko na nyingi zaidi. Ukiwa na 2000 ama 1500 uko na bendera zaidi ya 30. Ukiwa na shilingi 5000 uko na t-shirt 10. Maana moja ni shilingi 500 kununua na kuchapisha. These things are not expensive. Lakini inafanywa ikae ni kana kwamba kuna mtu mahali amekaa na pesa yake, hana kazi nayo. Kazi yake kubwa ni kulipa wanaharakati waende wakatetee nchi, kuwapea sijui chakula, sijui maji. Ni kushangaze, siku nyingi ambazo tunaenda kwa haya maandamano au misafara ya amani, mara mingi hatujakula staftai, hatujakula adhuhuri, na labda hata jioni labda ni kwa neema ule. Kwa sababu mambo ni mingi na lazima uweke bajeti yako sawia. Na kwa sababu utalipa gari kukuja town na labda jioni hakutakuwa na gari ya kurudi nyumbani, itabidi uchukue Uber.
Kwa baadhi ya wale ambao wanashutumu.